Ladies and gentlemen, boys and girls, drivers and hawkers, wagongewa na wagongeanaji guys. Naitwa Crucial na mimi ndio niko, karibuni sana kwenye podi bana. Wapi nduru za mtangazaji? Thank you very much. Yes. Mike Mbuvi Sonko. Yo. Mike Mbuvi Sonko anasema ameachana na maisha ya dunia guys. Maisha ya dhambi. Mike Sonko alikuwa amefriziwa accounts zake na unyewe. Juzi juzi hapa hivi amerudishiwa do yake ya 537 million. Na hii do ni kama imemchizisha. Unajua nilikuwa nadhani hii do ni ndogo, but hii do imeenda imekata waya fulani kwa hiyo kichwa yake. Juu sasa Mike Mbuvi Sonko anasema yes, sasa anataka auze club zake. Aye tena sasa hataki mambo na pombe na nini, yeye anataka kupea Yesu maisha yake bana. Na hadi ameanza kubehave hiyo design man. Come on. Pablo Escobar mwenyewe amekuwa msoft. This is not him. Come on man. Gangsters hawagetingi wokovu, wokovu bana ni ya nini? Mike Mbuvi Sonko amesema mzee yeye anapatia Bwana Yesu maisha yake. Amesema anauza hiyo club, yeye anataka sasa kuonana na Mungu. Mike Sonko. Mike Sonko I think alisoma ile verse ya Bible inasemanga that it is easier for a camel to go through the needle of sijui the eye of a needle than for a rich man to go to heaven. Sonko ameingiza njeve. Sonko ameingiza maji juu. Unaokoka utatoa wapi do? But tena nikakuja nika realize Sonko si mjinga. As in, for a person to make billions of money, you come from nowhere, from nowhere, ukuje ukuwe Nairobi governor. Tell me, is that a fool? Wewe hata ukiangalia huyu mtu, unaona huyu mtu ni mjinga? Unaona kama aliamka tu asubuhi akaokota hizi vitu kwa barabara. This guy is a genius. Umse akakaa chini akapiga hesabu akaangalia. Hii story ya gospel ni wapi naweza kulia doa hapo ndani? Akakuja akachunguza akaangalia Kanyari. Sonko ka nonsense. Huyu mwingine ndio aje Pastor Ng'ang'a. Sonko kama nonsense. TD Jakes. Sonko kama nonsense. Zero capital. Zero employees. Getting billions by just selling hope. Kwambia tu watu ipo siku ukiamini sijui nini nini nini. Anauza hope guys. Hope, niambie mahali unaweza enda ununue hope at wholesale ukuje uretail. Na nowhere. Hope ni no, ni hot air. Unauza tu na dozi zinaingia. Cash cow. Sonko amesema, I have to tap into this new market. I have to tap into this new market because forex itanisumbua akili. Na mimi sitajua kukono watu na forex ni hizo terms. Hiyo nimeachia kina Kenyan Prince. Sawa? Drugs nitashikwa. Politics siwezi rudi, nilikuwa impeached. Wacha nikae chini na Pastor Ng'ang'a na Pastor Kanyari wanifunze mboka. Sonko si mjinga, aokoki juu ya ujinga, anaokoka. Wewe ngoja uone. Sonko ataokoka. Si amekuwa akisaidia watu, kila mtu anampenda. Atafungua kanisa yake after a few months. Na, guys, mimi nawaambiaga mimi ni nabii, mnadhani ati oh, nabii mgani? Nabii Manyoya. Guys, Sonko atafungua church yake, aite Sonko Ministries ama whatever. Aanze kuperform miracles guys. Na hivi ndio jamaa sasa atomoka hata kushinda venye amekuwa akinini.
Amekuwa. Mtasema oh, amechizi, amechizi. Wafuasi wake wanajua hivyo. Oh, nabii wa uongo, nini? Wafuasi wake wanajua hivyo. Si yeye alililia Bwana na Bwana akamsamehe dhambi zake. Pastor Ng'ang'a si alikuwa mwizi, si alikuwa anaua watu. Sonko man, you're the genius of our generation, bro. Me, I would love to meet you. Just shake your hand. Niibe hata nyota hata kama ni quarter, so that I can kickstart my failing career, guys. Sonko, bro. Nigawie hiyo akili hata kama ni kidogo. Naitwa Crucial. See you on the next episode mazee. Hii tushamaliza, tushamalo, tushakaua. Adios.